Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina naitwa Elina Muta. Nilikuwa nasumbuliwa na vidonda vya tumbo takriban kama miaka 8 hivi. Ila Jumapili iliyopita nilikuja mahali hapa. Nilikuja kwa ajili ya kumleta na binti yangu anasumbuliwa na mapepo. Nikawa nimemweleza na nabii nasumbuliwa na vidonda vya tumbo kwa muda mrefu. Kiasi kwamba yani huwa natembea, yani sitakiwi kukaa muda bila kula. Ila baada ya kuombewa na kunywa maji ya upako ni mzima, na nabii alitangaza maombi kuanzia Ijumaa tarehe 4. Nikasema ngoja nijaribishe kufunga. Ni kweli nilianza kufunga asubuhi mpaka jioni, sijasikia tatizo lolote. Amina.
Kwa hiyo hii shida ya madonda ya tumbo ilikuwa nayo kwa miaka mingapi?
Takribani miaka 8.
Miaka 8. Ukawa na shida ya vidonda vya tumbo.
Vidonda vya tumbo. Ndiyo.
Kwa hiyo ulikuwa ukiacha chakula kinatokea nini?
Yaani nikikaa bila kula naanza kusikia tumbo kama linawaka moto afu naishiwa nguvu.
Tumbo inawaka moto,
Naishiwa nguvu.
unaishiwa nguvu. Sasa hivi unajisikiaje?
Sasa hivi najisikia vizuri, hata Ijumaa niliweza kufunga kuanzia asubuhi na kazini nikaenda mpaka jioni, sijasikia tatizo lolote.
Amen. Unaambia nini wanangu? Kuna watu wana shida madonda ya tumbo. Kwa sasa hivi unasema unafunga na hauoni shida yoyote.
Sioni shida yoyote.
Ilikuwa ikitokea kwa kama saa 12 bila kula kinatokea nini?
Yaani nilikuwa siwezi kukaa muda mchache bila kula. Inabidi nikae kidogo nile, sitakiwi kusikia njaa.
Na sasa hivi umefuliza unafunga na usikii shida yoyote.
Nilifunga tu Ijumaa na Jumamosi, ila leo sijafunga.
Ijumaa ulifunga na Jumamosi ulifunga. Leo hujafunga. Kwa sasa hivi unajisikia vizuri kabisa, huna madonda ya tumbo.
Sina kabisa vidonda vya tumbo kwa miaka 8.
Kwa miaka 8. Wangapi mna madonda ya tumbo hapa? Inua mikono yako juu. Sasa hebu leo amini, utakapokula hiyo keki, amini unapona. Mungu akubariki mwanangu. Waambie watu neno moja la kuwatia imani.
Mimi nataka tu niwachie neno moja kwamba waamini madhabahu ya mahali hapa inaponya kabisa.
Shangilia Bwana Yesu kwa ajili ya ushuhuda huo.